Ama jamii ama ukoo, tujue ya kwamba sisi wote we must be accountable. Accountability and integrity of leadership in Kenya is what is going to enable us to move the transformation of this country. Na kwa sababu hiyo ndio mimi nimeungana na nyinyi kusherehekea amani. And I want to tell the country we are putting a lot of resources in the modernization of our security sector. We are committing close to 100 billion shillings in the modernization of equipment, building the necessary capacity so that we can secure our transformation and our progress. And that is why we are celebrating peace today in Kerio Valley. And it is important for us to begin here in this year. Mimi nataka niwahakikishia kwamba hiyo safari tutatembea pamoja. Hapa vile vile kuna mambo mengi viongozi wameniuliza. Kwanza nikitoka hapa nitaenda kuangalia hii barabara yetu. Hii barabara ilikuwa imekwama. Mimi nimefanya ukarabati, nimefanya maneno. Sasa barabara nimetafuta contractor mpya kutoka kule Parbelo mpaka Tot, niko na contractor mpya na anaendelea. Kutoka Tot sasa iteremke chini ikuje Chesegon mpaka Kipasi River, niko na contractor mwingine. Kutoka hapo Kipasi River kwenda Lomut, kwenda Sigor mpaka Marich Pass, niko contractor mwingine. Tumeweka bilioni 15 ya serikali kufungua hii sehemu ili hii amani ambayo imepatikana hapa muwe sasa na biashara, muwe na usafiri, itawasaidia kwa kilimo, kwa ufugaji, kwa biashara, ndio tuweze kuamsha uchumi wa sehemu hii. Mimi nitarudi hapa kwa sababu vile vile mimi niliwahakikishia ya kwamba sehemu ambazo ziliwachwa nyuma kwa muda mrefu, vile tunajenga barabara ya kutoka kule Isiolo mpaka Mandera karibu kilomita 700 to open up Northern Kenya. Pia niliwaeleza ya kwamba barabara hii ya kutoka Eldoret mpaka Nadabal tutaitengeneza. Sections zingine zimetengenezwa, kuna zingine zilibaki nyuma. Sasa mimi nataka niwaeleze hii mwaka kutoka Lesero mpaka Kitale tunaweka contractor mpya. Kutoka Kitale mpaka Morpus hapa, mimi nakuja next week, tayari contractor amepatikana. Kutoka Morpus hapo mpaka Kainuk, mimi nitakuja hapa mwezi wa 4, tumepata pesa na contractor. Na kutoka Kainuk mpaka ifike Lokichar, pia mwaka huu tutakuja na contractor. Hiyo biashara yote tumeweka shilingi bilioni 40 kwa sababu hakuna vile sehemu hii itafunguka kama hatuna njia ya usafiri. Ndio sehemu hii ifunguke, dunia hii ibadilike. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo kazi yote tunataka tushirikiane pamoja na viongozi na wale wananchi wote, tutembee safari hiyo pamoja. Jambo la pili ningependa kusema, hii sehemu iko pia na opportunity kubwa ya mambo ya irrigation. Mumesikia nimesema ya kwamba katika mpango yetu ya kubadilisha Kenya tunahitaji ekari milioni 2.5 ya irrigation, na sehemu kubwa iko na potential ya irrigation ni sehemu hii yenu, na tunaanza hiyo safari mwaka huu. Tayari Tuko na maji hapa Turkwel. Nilikuja kule na huyu Moroto. Kigurene aginye. Tulikwenda mahali inaitwa Tibet huko nyuma. Maji imejaa, imerudi nyuma, imeconsume shule mbili. Ni hii crocodiles imejaa huko, inasumbua wananchi. So hiyo maji sasa tumeweka mpango tayari mwaka huu nimekubaliana na marafiki, hiyo maji tunatoa hapo tunaweka irrigation, na niliita Mheshimiwa gavana wetu wa hapa West Pokot na Mheshimiwa gavana wa Turkana, nikawaeleza vizuri ya kwamba tunaanza hapa na ekari 50,000 ya kwanza mwaka huu kuweka maji, na hiyo maji itatoka hapo mpaka ifike Lokichar, na baadaye tunataka ifike Lodwar Town. Nyinyi mnanielewa? Ndio hii sehemu ifunguke, na sehemu hii ya Pokot itakuwa kati ya counties itafaidika na hiyo mpango ya 50,000 acres ya irrigation kutoka maji ya Turkwel. So it is part of our plan. Na mimi nitarudi hapa mapema mwaka huu kuanzisha that program ya kutoa maji Turkwel, tuweke hapa maji ya irrigation, tuzalishe chakula, tubadilishe Kerio Valley, Baringo, Elgeyo Marakwet, Pokot na Turkana. We will do other dams. Mumesikia viongozi wamesema kuna damu ndogo iko hapa, kuna damu zingine. Mkisoma katika mpango yangu nimesema mbali na 50 mega dams tutakuwa na zingine dams kubwa 200 na zingine ndogo 1,000 ya kutafuta maji ya irrigation. Ndio ile mambo tumekuwa tukipanga miaka hii yote. We must now crystallize na tuwe na mpango na pesa ya kukamilisha hiyo mpango. Pia mimi nitarudi hapa, mumeniambia kuhusu maji ya Muruny. Hawa viongozi wamesema tayari tuko na milioni 700 saa hizi, na nimesema Februari tutawaongezea milioni 700 ingine. Mimi nataka hiyo project ikuwe complete by August. Maji ipatikane, maji ipatikane Kapenguria, maji ipatikane Makutano, watu wawache kutoroka Makutano kwenda Kitale, tuwe na town city yetu ya hapo Makutano na Kapenguria. Tuko na kazi zingine nyingi ambazo nitakujia mimi mwaka huu, kwa sababu niko na miradi mingi ambayo sasa niko na mambo ya barabara. Tumesema tunaanzisha barabara 6 mpya hapa West Pokot, na tayari tumeweka pesa. Procurement zingine inaendelea, zingine imekamilika. Tumewapatia pesa karibu shilingi bilioni 10 ya mambo ya affordable housing, ya market na hostels. Na nimekubaliana na hawa viongozi ya kwamba nitakutana na hawa next week ndio tukubaliane mpango ya West Pokot itatembea namna gani. Tunaelewana jameni? Na kazi zile zingine zote ambazo tumekubaliana. Ile kitu mimi nawauliza viongozi wa hapa na viongozi wa sehemu hii yote, jameni, nawauliza.